Kwisha habari yako. Eti na wewe unajiita mjanja. Mjanja utakuwa wewe? Kwa wao wajinga wenzio, sio mimi.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga.
Mwenye simu hataki usumbufu.
Alo? Alo? Tifa! Tifa!
We vipi? Mbona umeniita kwa sauti kubwa hivyo?
Samani, hivi hapa na dukani kwa Mangi ni mbali sana?
Ah, sio mbali, ni hapo tu nyuma.
Mtihani basi. Maana mume wangu toka alivyoondoka nyumbani ni saa na nusu sasa. Na ameniaga kwamba anaenda kununua mkate. Isitoshe nimepiga simu yake amepokea mwanamke, ameniambia kwamba niache usumbufu.
Tatizo hilo. Yaani nilijua tu kama hujalala. Ndio maana Machara alikuwa ananicheza. Huyo mtu hajalala. Kumbe kweli. Vipi? Mfinanga hajarudi bado eh?
Hapana, hajarudi. Na tena nimejaribu kumpigia simu yake zaidi ya mara moja, hapatikani. Sijui kimemkumba nini mume wangu jamani.
Sasa kwa nini Mfinanga anakufanyia hivi? Mtoto wa watu. Atakuwa wapi usiku? Na kama kuna tatizo, ni bora angekwambia. Ni ushauri wangu. Unaonaje ungeingia ndani kwenda kulala? Kama hajarudi mpaka asubuhi, tutajua nini cha kufanya.
Usijali jirani, wewe nenda tu, mimi nitaingia ndani kulala.
Haya, sawa.
Sasa blacklist
Wewe nani blacklist? Tena wewe
Ah, sawa. Sasa mjomba, yani kuna kitu bado sijaelewa. Yani hivi ilikuwaje wewe ukaenda kuishi kwa Kigoma milimani huko, wakati kabisa najua Tyson na dada yako ni Wandengereko?
kijana, sikia nikwambie kitu. Maisha ni safari ndefu sana.
Eh?
Habari.
Afadhali.
Weka mote. Umepigaje hapo?
Baba kama mayele tu. Hii hapa.
We.
Kwanza sikiliza. Dada yako uko wapi?
Yupo na Tyson. Na inavyoonekana leo hawatoweza kurudi.
Na huko unaenda wapi?
Hivi blacklist tunaongea kitu gani? Manake sio mjomba nikuite blacklist. Blacklist kuona uone mpaka unaanza kuuliza. Naingia huko nikafanya mambo yangu na mchenyego hapa wa miaka 3. Sasa leo nataka nikashughulikie mambo yangu niyaweke sawa. Maana sasa hivi wakati mwingine huwa nikikaa naona kabisa makalio yanabana hivi. Ujue kuna balaa mchenyego huo. Twende mchumba.
Sasa Kamote, unaingiza mwanamke humu ndani. Mimi nitalala wapi? Na unajua kabisa chumba cha dada kimefungwa.
Sio swala kuniuliza mimi. Tafuta pa kulala. Hapa ni nafasi yangu. Leo ni wakati wangu, niache ni enjoy na mchenyego wangu.
Weka mote. Nipatie basi kazi kila mimi nikaangusha geto huko.
Oh. Sawa. Kawape chakula chao kunguni. Leo nalala huku sehemu tulivu, nikifanya mambo yangu nisibuguziwe.
Mjomba, hapa kushachangamka. Twende tukaangushe geto.
Siendi popote. Namsubiri mjomba wangu hapa pamoja na dada yangu. Kamote, unamjua mjomba wangu eh?
Sitaki kujua hapa kinacho happen ni mchenyego tu, hamna kingine.
Kwani Tyson yuko wapi?
Nimemwacha kule kule.
Blacklist.
Wewe, hiyo jina nishakukataza.
Aha. Mjomba, sikiliza. Tusiandikie mate wakati huu upo. Hebu mpige simu.
Hapo muongee. Maana mpuzi huyu.
Sijali.
Hapokei.
Hapokei.
Niliwaambia kwamba leo utawala ni wangu. Oya we, oya we. Wenye vipara tuchekeshi. Niite Makumazani aka Gumbe la Nyani. Na siku hizi wana jina jipya wananiita huko mtaani. Wananiita Doko aka Tyson. Mama, twende nikaweke vitu.
Lakini mjomba, tuache unafiki. Kama umepata demu mzuri. Au basi.
Doko.
Started from the bottom now here. Sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi?
Doko, nimeshamaliza kazi yako. Kwa hiyo naona huu ni muda mzuri wa kuenjoy mimi na wewe. Unakumbuka uliniambia kwamba nikimaliza kazi yako utakuwa happy kuwa na mimi muda wote na saa yote. Basi mimi nafurahi na enjoy. Unajua nimekumisi na hamna wewe. Alafu wewe ndio unanijulia mimi. Hakuna mtu yoyote ambaye ananijulia zaidi yako wewe. Unajua kuna vitu kwako navipata ambavyo sijawahi kupata kwa mwingine yoyote. Kwa hiyo naomba tuende ndani basi, nimekumisi. Nakupenda.
Lecho. Hebu niache kwanza.
Kwa nini sasa?
Nisikilize Lecho. Unajua mimi akili yangu haiko sawa hapa. Na unafahamu fika mamangu ni mtu mzima. Alafu yupo na huyu kijana. Hivi unafikiri mimi naweza nikawa na furaha? Unataka uende na mimi chumbani. Nawezaje kukufurahisha hali ya kuwa mimi niko na mawazo? Hebu niache kwa kipindi hiki. Kwa hiyo siwezi kufanya chochote kwa sasa hivi. Ni bora ungeniacha tu kwanza.
Doko, kumbuka uliniambia nini? Uliniambia kwamba furaha ya mama yako ndo furaha yako wewe. Na pia ulisema unatamani mama yako awe na Mfinanga. Nimefanya juu chini mpaka kila kitu kimekaa sawa. Sasa niongee kitu gani ambacho hukielewi? Kitu gani ambacho nitaongea ukakielewa? Mimi nakupenda wewe, siwezi kwenda kulala peke yangu. Naogopa, alafu ndani leo unaona kama kuna tisha.
Twende bwana.
Niache. Niache! We vipi? Kipi hapa ukielewi? Eh? Yaani mimi mamangu mtu mzima yuko ndani na kijana, alafu niende na wewe chumbani tukafanye mapenzi. Wewe umesikia wapi? Wewe ukoje? Eh? Nishakwambia niache kwa kipindi hiki. Akili yangu haiko sawa. Toka bwana.
Ila poa, kwa sababu hujataka kwa muda huu, basi naomba nikuache. Mimi niende nikalale. Ila muda wote, saa yoyote utakapojisikia, saa hizi nipo happy kuwa na Rachel. Utakuja ndani au ukisikia usingizi pia utakuja. Nipo kwa ajili yako na kusubiri. Nakupenda.
Sonia, nini unafanya?
Siku zote anayeanza avumi, ila anayemaliza anavuma ubaya. Hivi ulitegemea nini toka jana asubuhi ulivyoondoka hapa nyumbani? Ukaniambia unaenda kununua mkate, alafu unarudi sasa hivi asubuhi. Ulitegemea nini? Tena nimepiga simu yako akapokea mwanamke na kuniambia kwamba huhitaji usumbufu. Ulitegemea nini labda? Sasa usichokijua, kawaida yangu huwa siwezagi kulala mwenyewe usiku. Na ndio maana nikaona bora nimtafute mpenzi wangu aje anifurahishe.
Sonia, ina maana bado unamwamini huyu jamaa na kumpenda? Laiti angekuwa anakupenda kweli, asingeweza kukuacha katika kipindi kigumu kama kile. Sonia, angekuwa anakupenda huyu jamaa, asingeweza kukuacha baada ya kugundua wewe na maradhi. Hebu funguka akili, my love.
Hivi wewe unafikiri mimi na Sonia tunaweza tukaachana? Mimi na Sonia tunapendana sana. Nilikuzuga tu kama namwacha Sonia ili Sonia ajue tabia zako. Wewe unalala nje, unarudi asubuhi. Unategemea nini kwa mwanamke? Wewe ni malaya. Sura yako tu mtu akikutazama unaonekana kabisa wewe ni kijana wa hovyo.
Wewe jamaa, huwa sipendi mtu azungumze wakati naongea na mke wangu. Unaongea kama nani? Eh? Sonia ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa, ndoa iliyofanyika msikitini. Alafu hapo upo kwenye maya yangu, upo kwenye nyumba ambayo nimeachiwa na baba yangu pamoja na mama yangu. Nakumbuka nilivyokuwa kwenye maya yako, ulikuwa unaninyamazisha kama mtoto mdogo. Hivyo nakuomba unyamaze kimya wakati mimi naongea na mke wangu. Tunaelewana?
Ha? Hivi yani wewe unalala nje alafu bado eti unataka mwanamke akupende? Wewe ni malaya, tena malaya mbwa, mshenzi wa tabia kabisa.
Nilikuwa nakusubiri uamke.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Nikupe asante kwa mapenzi ulionipa jana, umenifanya niwe mzima. Ilikuwa chupu chupu nife. Sasa hivi mwili wangu uko strong kwa mapenzi ulionipa. Hivi Mfinanga, kwa nini huwi na mimi? Kwa penzi ulivyonipa hapa nilipo najiona kama mtoto wa miaka 13. Mbona mimi nakumudu tu na kuweza.
Takufurahisha. Kuna tatizo gani? Mfinanga, mimi unavyoniona situmii ugoro wala sigara wala pombe, situmii kama mabibi wengine. Mimi niko safi kabisa. Ni kitu gani? Nakushangaa sana wewe unapenda vitoto vidogo vidogo. Vitakusaidia nini? Mambo hayo unayotaka huko kwa watoto wadogo, mimi kwangu kama maji ya kuoga.
Nguo zangu ziko wapi?
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Unang'ang'ana ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 kikongwe,